Online TV.
Baada ya kusambaa taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha Bi Danes T Massawe kilichotokea tarehe 20 mwezi wa 9 2023. Sasa Baraza la Madaktari Tanganyika limelaani vikali kitendo cha daktari aliyesababisha kifo cha mama mjamzito katika kituo cha afya cha Ngarenairobi, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Baraza la Madaktari Tanganyika limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mjamzito aitwaye Bi Danes Massawe kilichotokea tarehe 20 mwezi wa 9 2023 katika kituo cha afya cha Ngarenairobi kilichopo wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa tajwa zinamhusu daktari msaidizi wa kituo cha afya cha Ngarenairobi, jina lake limehifadhiwa, kwamba alimhudumia marehemu akiwa kwenye hali ya ulevi na kwa kuchelewa, hali iliyopelekea kifo cha mama huyo. Baraza linatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu kwa kuondokewa na mpendwa wao. Aidha, baraza linawasihi wananchi wilaya ya Siha kuwa watulivu na wavumilivu katika kipindi hichi kigumu ambacho kwa kushirikiana na vyombo vingine linafanya uchunguzi wa kitaalamu kubaini kilichopelekea kifo cha marehemu. Baraza linaendelea kuwakumbusha wanataaluma ya daktari, udaktari wa meno na afya shirikishi kutoa huduma stahiki na kwa wakati kwa wagonjwa kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa kitaalamu pamoja na kutumia taaluma zao kutibu watu. Roho ya marehemu Danes T Massawe ipumzike kwa amani. Imetolewa na Dr. David P. Mzava, msajili Baraza la Madaktari Tanganyika. Na hiyo ndo ujumbe mfupi ama taarifa fupi kwa umma kuhusiana na kifo cha Bi Danes Massawe ambacho kilitokea tarehe 20 mwezi wa 9 2023 katika hospitali ya Ngarenairobi, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Lawrence Nubi. See you next time.